Tulikuwa na barua iliyosimamisha viwanja. Huo ndio mkutano ambao mimi najua ulikuwa wa mwisho.
Wakazi wa kijiji cha Uwilo katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wamewabana viongozi wa kijiji hicho wakiwataka wawaonyeshe mahala vilipo viwanja 83 walivyovitenga kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hayo yamejiri katika mkutano mkuu wa kijiji hicho ambapo baadhi ya wakazi hao wamesema ukimya na majibu yasiyoridhisha kutoka kwa viongozi pindi wanapoulizwa swala hilo unawapa mashaka ya uuzwaji holela wa mashamba hayo.
Mwenyekiti, mimi nilikuwa naomba hivi kwamba kama kitu kuna mpangilio tuwekeni tu wazi, kwa sababu kama hili swala la viwanja limetaka kuleta tena shida kidogo hapa nyuma, na mimi nikasema kwamba itumike tu kauli nzuri ambayo kumuelewesha mtu, yani kuonekana kama kumnyima mtu kuongea kitu inaleta shida, lakini bado watu nataka tuende.
Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa tunakupenda, tulikuchagua, umefanya mazuri miaka 9. Kwa hiyo tungeomba meza hii iwe na uaminifu kwamba jamani, ilikuwa hivi A, B, C na D.
Lalamiko langu likubwa, tumeitwa katika mkutano wa kijiji, tumeleta hoja zetu kwamba tuna shida ya viwanja ambavyo hatujajua viko sehemu gani, vimeuzwa ama havijauzwa. Mwenyekiti kama mwenyekiti anasema viwanja vipo, lakini tukiuliza kwa kufuatilia vizuri ili tufahamu vizuri sisi wananchi wa kijiji cha Uwiro, wanatupiga mkono kwamba vipo, lakini tukiuliza vizuri tunaambiwa washili wanafahamu.
Kwa hiyo sasa wasiwasi wetu ni kwamba hapa kuna harufu ya rushwa, kuna harufu ya upigaji. Mkuu wa wilaya aje atusaidie, aitishe mkutano huru, wananchi wawe huru kutoa dukuduku zao ili waweze kuongea na kuchangia kwa uhuru.
Kwa upande wa kamati iliyoundwa kutatua mgogoro huo kwa ajili ya kuvibainisha viwanja hivyo, imewataka wananchi hao kuwa wavumilivu japo wamekiri kutoviona viwanja hivyo.
Tuwezi kusema uongo. Na sisi ni maswali tunauliza, viwanja vipo? Tumeambiwa na serikali vipo, tuwakatae? Nikasema kwa leo kama ingewezekana, kwa sababu hii agenda kuna siku itakuwa yenyewe na mtaijadili vizuri, mtajua kwamba viwanja viliisha au viwanja vitakuwepo. Lakini kwa leo naamini kabisa hata mkimwambia mwenyekiti awaambie, inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani?
Uongo tukasema tumekwenda kuviona wakati hatujaviona, lakini kulikuwepo na taratibu, na nimewambia ndio hizi ambazo sasa zimepelekea tunaitwa ili na sisi tukathibitishe. Hatuwezi kusema uongo ndio tumeona wakati hatuja, lakini tumeridhika kwamba vipo, tumehakikishiwa, na tusipoamini ya duniani taamini ya wapi ya mbinguni. Nataka niwaambie tuko tayari, tunaendelea kuuliza, tupelekeni tukahakikishe na si kwa macho yetu.
Mlalamikiwa namba 1 ni mwenyekiti wa kijiji hicho Lucas Kaaya, na hapa anatolea ufafanuzi juu ya sakata hili.
Tumewaambieni tunaenda kukaa na washili wa mila kwa sababu ndilo figa letu. Tumechanganya na kanisa kwa sababu ya mambo tunayejua upande wa pili kwa wenzetu, sio sisi. Sisi hatuna shida, eneo lipo ili tuweze kuunganisha kata tukimbie. Sasa mnavyokuwa wakali kwa lipi? Sasa tukwambie kwamba hamna, tukwambie hamna, tumekujibu vipo, ndio. Mimi naomba Mwinyi, wewe ni kiongozi, jitambue kwamba hii nafasi niliyokalia wewe ndio umeniweka hapa. Kwa hiyo usinipige vita ukiwa huko.